Hii ni Kikoo Media, usisahau kusubscribe. Nyota wa muziki wa Soukous ambaye alikuwa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Papa Wemba alifariki katika kifo cha mateso tarehe 24 Aprili 2016 alipoanguka katika tamasha la muziki la Femua huko mjini Abidjan, Ivory Coast. Msemaji wake Henry Christmas Mbuta Vokia alizungumza na Radio Okapi na kusema kuwa marehemu Papa Wemba alikuwa ameingia muda mchache tu jukwani kisha akacheza wimbo wake wa kwanza. Mashabiki wakamwomba awaimbie tena nyimbo nyingine na yeye akakubali, lakini dakika chache tu baada ya kuanza kupiga wimbo wake wa tatu, Papa Wemba alianguka na kuzilai ghafla jukwani. Watu wa shirika la Msalaba Mwekundu walijaribu kumsaidia lakini hakuonyesha dalili nzuri, kwa hiyo akapelekwa hospitalini kwa dharura. Lakini baada ya dakika karibu 30 hivi tuliambiwa kuwa Papa Wemba ametuacha. Papa Wemba ambaye jina lake halisi alitambulika kama Julius Shungu Wembadio Pene Kitumba akianguka na kuzilai jukwani akitumbuiza mbele ya maelfu ya mashabiki wake waliojitokeza katika tamasha la muziki mjini Abidjan, Ivory Coast. Gwiji huyo wa muziki wa Lingala alizaliwa mnamo Juni 14 mwaka 1949 katika eneo la Ludefu, wilaya ya Sankuru nchini Kongo. Alikuwa maarufu katika micharazo ya muziki wa Soukous akiwa mmoja kati ya wanamuziki maarufu sana barani Afrika na kote duniani. Msanii huyo nguli mwenye sauti ya kumtoa nyoka pangoni, inasemekana alianza kutetemeka kisha akadondoka na kuzilai alipokuwa akitumbuiza jukwani Abidjan. Papa Wemba kama anavyofahamika na mashabiki wake alikuwa na umri wa miaka 66 na alikuwa amepata uraia wa Ubelgiji. Vibao vyake ni kama Mwasi, Show Me the Way, Yolele pamoja na Mwana Wabi. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yani DRC ilichukua hatua kadhaa kuheshimu msiba wa gwiji huyo wa muziki Papa Wemba baada ya kufariki dunia akiwa jukwani huko nchini Ivory Coast, Abidjan. Serikali iliratibu na kusimamia kurudishwa kwa mwili wa mwanamuziki huyo kutoka Abidjan, Ivory Coast hadi DRC Congo. Serikali pia iliandaa ibada ya mazishi ya kitaifa ili kutoa heshima za mwisho kwa nguli huyo wa rumba, huku viongozi wa serikali wakitoa rambirambi zao za kushiriki katika shughuli ya kuomboleza msiba huo mkubwa. Serikali ilihakikisha ulinzi na taratibu zote za mazishi zinaenda vizuri kutokana na idadi kubwa ya mashabiki waliojitokeza. Papa Wemba alizikwa kwa heshima kubwa zilizotambuliwa na serikali na umma wakitambua kama balozi wa utamaduni wa DRC Congo. Papa Wemba atakumbukwa kwa kusaidia kubadilisha na kuboresha rumba ya Kongo kwa kuingiza vionjo vya rock pamoja na pop, akianzisha mtindo wa rumba rock na bendi yake ya Viva La Musica. Mwanzilishi wa utamaduni wa Sape akiwa kiongozi wa nembo kuu hiyo ya Sape, yani utamaduni wa kuvaa mavazi ya kifahari ya gharama kubwa, ambapo utamaduni huo uliathiri vijana wengi barani Afrika na Ulaya. Pia Papa Wemba atakumbukwa kwa sauti yake ya kipekee na melodi za kuvutia, akijulikana kwa sauti yake ya juu tamu na yenye hisia kali, ambapo alizifanya nyimbo zake ziweze kuvutia kama vile Maria Valencia, Show Me the Way pamoja na Yolele kuwa na ushawishi mkubwa barani Afrika pamoja na duniani kote. Papa Wemba atakumbukwa kwa kuwa mlezi wa vijana kupitia bendi yake ya Viva la Musica, akigundua na kutunza vipaji vingi vikubwa vya muziki huko DR Congo, akiwemo Koffi Olomide, Stino Mubi na wengine wengi, akijenga kizazi kipya cha muziki. Papa Wemba alifariki dunia tarehe 24 Aprili 2016 baada ya kuanguka jukwani nchini Ivory Coast, akiacha alama isiyofutika katika muziki wa Afrika pamoja na dunia.